Kikosi chako.
Na matumaini ya kwenda kuchukua ubingwa kaka, kwa sababu nimekosa ngao ya jamii. Ili kusudi wewe una kesho bora, lazima uanze na leo iliyokuwa imara. Leo kwangu imekuwa ni mbaya, naweza nikasema ni siku ya shetani. Mimi naamini Simba hafi akijeruhiwa. Simba akifa watu naamini amelala, anarudi msituni kwenda kujiuguza pale ambako ame mistake, anaenda kuwa bingwa kaka.
Lakini ni mara ya tatu mfululizo mnapoteza mbele ya mtani. Hivi hamuogopi hichi kitu?
Nakubali kaka, kikosi siku zote hata Yanga mpaka wanafikia hapa waliaso zaidi ya miaka mitatu mpaka wanakuja ukipata kikosi bora kama hichi hapa. Kwa hiyo sisi Simba kwa sababu tunatengeneza kikosi tunahitaji muda kidogo, lakini kocha nimeona mzuri, kocha nimeona ni
Lakini haijawahi kutokea hii mara tatu mfululizo watani kufungana mara tatu mfululizo, haijawahi kutokea kabisa.
kaka, ndio imetokea football. Mpira sio mchezo ambao unachezwa chumbani, mpira unachezwa kwenye ubongo. Miguu ni vitendea kazi kama gari inavyotembea na matairi yake. Elsi alivyokuja Yanga amewekeza. Elsi anaujua mpira, anajua falsafa za mpira, ndio maana hata unaona wachezaji ambao wanaenda kuwaleta ni wachezaji ambao wako vizuri sana, wanakuja kucheza na kuna kitu ambacho kina ofa Yanga kama sisi ambavyo tulikuwa msimu mitatu iliyopita nyuma.
Unamaanisha nini kusema kwamba injinia amewekeza? Maana yake Simba hajawekeza?
Simba amewekeza, lakini tunatengeneza kikosi kaka, tunahitaji muda, tunahitaji muda ili kusudi wachezaji wawe na muunganiko mzuri. Lakini mimi kwa Simba walivyocheza leo sina cha kuwadai.
Una cha kuwadai kabisa kabisa kabisa, una cha kuwadai.
Sina cha kuwadai kwa mechi ya leo kabisa kabisa. Mechi ya leo kaka, walivyo performance, timu ambayo tumepata pre-season ndogo, kocha amekuja hana wiki tatu, sina cha kuwadai kaka, kabisa kabisa.
Kabisa.
Labda kama tutakosa NBC nitawadai Simba.
Unasema kweli?
Na kwa pia kakaangu.
Anavyosema kaka ni kweli mnani?
Ya, ni ukweli binafsi matokeo ya leo binafsi tumeyachukulia ya kawaida kwa sababu ni matokeo mwamuzi kaja nayo kutoka nyumbani. Kwa hiyo ameamua kuwapa matokeo, say anyway tumekubali. Huo no doubt.
Bwana Mnandi.
No doubt. Goli la Nzengeli offside ya wazi kabisa. Offside ya wazi kabisa. Kwa binafsi ya matokeo ya leo ya mwamuzi. Ila yote kwa yote tunakubali sisi tumeondolewa.
Yanga wamepewa?
Wamepewa. No doubt.
Mnandi.
Angalia marudio ya video.
Mbona alinyimwa penalti pale?
Nani? Hakuna penalty pale, mtu kacheza mpira.
Ya Azizi.
Mtu kacheza mpira, huwezi kumpa mtu penalty kacheza mpira.
Mnandi.
Ya, kwani hata sisi sipo? Kama ya kwake sipo. Kama kuweka singewekwa au kuiona.
Ya kwenu ilikuwa ni ipi?
Ya kwetu ukumbuki? Au kumbuki kipindi cha kwanza? Silikuwa tuta.
Sijaona vizuri.
Ndio maana ameamua kuclear. Kwa hiyo kaona maana amecheza mpira lakini goli lile si offside. No doubt ni offside.
Lakini mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wanalalamika kwamba nyinyi ndio mnabebwa.
Sio kweli. Wewe mpira umeuona asilimia kubwa position ya mpira ilikuwa kwetu. Muda wote wanalinda goli wanaomba mpira uishe. Au ulikuwa uone Diala anapoteza muda? Ulikuwa uone?
Sio kweli. Walikuwa wanaomba mpira uishe.
Ya, walikuwa wanaomba mpira uishe.
Kweli? Ile
Au kuona kama unaomba mpira uishe?
Bwana, mlikuwa mnaomba mpira uishe.
Au kuona mpira uishe?
Bwana, sio kweli.
Au kuona?
Walikuwa wanaombea maji, tumekosa clear chance na leo tulikuwa tu tumewaonea huruma ndugu zetu kwa vile wasiparanganyike manake
Sio kweli. Ngapi?
Mlisema mtafunga 8 lakini 8 8 8.
kwa sababu sisi wenyewe tunajua hawa ni ndugu zetu. Hawa ni watu wa Kariakoo kama sisi.
Wahudumu na sisi.
Kwa hiyo tukasema hivi, kwa vile wameshaanza kunenepa, basi leo tutapunguza unene wao taratibu. Walikuwa washaanza kunenepa.
Wewe na huyu nani amebebwa leo uwanjani?
Hao wamebebwa.
Yanga. Yanga.
Tumenyimwa clear tuta.
Wamebebwa.
Uliona?
Penalti ya wazi tumenyimwa.
Mmenyimwa penalti?
Haujaona mwandishi?
Umeona ya kwako tu. Ameona ya kwake tu.
Penalti ya wazi tumenyimwa.
Ameona ya kwake tu.
Bwana.
Sawa. Hawa wamekuja na matokeo yao mfukoni.
Wewe kwako hivi mkumbushe.
Ya anaikumbuka mwenyewe, sio nimkumbushe mimi kama mpira
Matokeo gani?
Ya nani?
sikauona au mpira haje kuona. Mpira haje kuona huyo. Mimi nikwambie kitu, sawa?
Mashabiki wa Simba walikuwa wameanza kunenepa.
Matokeo ya leo ni matokeo ya kubebwa na ndio maana hawa wanaongoza kuchukua ubingwa hapa ndani kwa sababu ya mipango tu.
Walikuwa washaanza kunenepa, ndio maana shida.
Elisasi muda mrefu sana kapotea.
Aliniambia hapa kuanzia dakika 52 mpaka 64 walimiliki mpira hauchoonekani.
Wamemiliki mpira lakini sisi tumemiliki wa kutengeneza nafasi nyingi. Mwishoni kabisa muona Chama alichokifanya pale. Bado kidogo
Chama kafanya nini?
Lakini kwa ukubwa wa timu yenu na ukubwa wa Simba ambao ni timu ambayo imetoka kuunganika hivi karibuni, lakini inaonekana kabisa kwamba imeonyesha competition kubwa sana kwamba inaenda kuwaogopesha sasa hata mkija kuonana baadaye.
tupate cha pili. Mwisho wa siku hii ni dabi. Na matokeo ya dabi kama unavyojua. Mwenye ubora leo, mwenye quality, mwenye kikosi, mwenye muunganiko ndo ameshinda mechi.
Kwa unataka kuniambia kati yako wewe na Simba nani mwenye quality?
Yanga wana quality.
Yanga na quality.
Muda wote umepaki nyuma.
Ana quality kubwa sana.
Muda wote kakaa nyuma.
Jamaa anasema eti mbebwa.
Muda wote kakaa nyuma.
Nenda kafuatilie takwimu.
Leo man of the match Elisasi.
Mpira ni mchezo wa wazi. Kafuatilie takwimu Azam TV utaona. Tumemiliki mchezo, tumemiliki nafasi, tumetengeneza nafasi nyingi.
Wamemiliki mchezo hawa leo. Muda wote wamekaa nyuma, wamemiliki mchezo. Leo manake wamekuja na mtu wao kaja na matokeo yake kuwapa. Wanapitaga mageti sio, lakini leo wamepewa matokeo.
Waambie.
Sasa binafsi tumekubali ngao waende kucheza fainali na Azam. Lakini tuahidi, sawa?
Goli halali si halali?
Goli la offside lile.
Goli halali si halali?
Mtu yuko peke yake kama anaswalisha. Kuna goli halali pale? Kuna goli halali pale?
Jamani.
Kuna goli halali pale? Mimi nikwambie kitu, sawa?
Tanga.
Tukutane kwenye mashindano ya ligi. Tukutane kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Tukutane kwenye ligi.
Kwenye ligi kweli?
Hii Elisasi kashawapa matokeo, unafanyaje?
Mimi nitakuhakikishia wana Simba, cha kuambia wana Simba, safari hii wafanye kazi kweli kumtoa Azam nafasi ya pili. Yaani watumie nguvu kubwa sana kwa sababu nafasi ya pili ina competition kubwa sana.
Wewe mwenyewe umepaki basi. Wewe mwenyewe umepaki basi.
Nafasi ya pili mwaka huu ina Competition kubwa sana.
Vilabu vingi umedhamini, labda ubingwa uchukue.
Nafasi ya kwanza inajulikana. Nafasi ya pili ndo kuna shida.
Wewe una vilabu vingi, wewe chizi.
Kwa sababu kule nasikia Azam amempiga mtu goli 5. Atamshusha.
Leo
Atamshusha Azam.
Azam nani? Azam nani?
upepo leo.
Azam kafingwa msimu uliopita. Kafingwa mechi ngapi? Mechi mbili tumemfunga, kaambulia goli moja na pointi moja tu. Sasa wewe Azam sikakufunga. Umeenda kwenye finali zimepangwa.
Kwenye ligi wa kwanza Yanga, wa pili gombania neni wenyewe.
Wewe unazungumza nini? Mimi niwaambie kitu, kwa performance ya leo bado kikosi chao cha kawaida sana. Kama unapaki basi mbele ya Simba ambaye ina muunganiko hivi, hamna kitu.
Bado kuna msimu ujao ndio
Unasikia? Sikiliza
Msimu
kuongoza ligi.
kiongozi.
ujao mapema sana tukabidhi makombe yetu.